12. Ninaanza hapa, samahani. Tarehe 24 ya mwezi wa 4 2021 niko hapa, niko hapo, nikaitwa tena compound kufanya profiling, nikasaini. Nilipokaa kusaini 2011, ninangoja majibu, hakuna. Ninangoja majibu, hakuna. Hiyo ni 21. Ninangoja majibu, hakuna. Nikakaa, nikaingia tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2012 na 22, Hivi vitu mnavuruga sana. 22 nikapata simu, unahitajika ukuje compound. Niliambiwa niende na dokima, nikasema naenda pewa barua ya nchi. Kufika kule nikaambiwa unafanya tena profiling upya ya mara 4, na nikaambiwa kesi yako imeenda kwa mzungu na sina familia, enda uite familia ikuje. Tukaita familia, mzungu akatuoji, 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 akamaliza. Tukatarajia wazungu ndio wanafanya mambo yao kwa haraka. Ninangoja nipate majibu, hakuna. Nipate majibu, hakuna. Kufika tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka huu tena, ule mzungu akanipigia simu, ewa anakuja tena kuhojiana. Mbona hii mambo imekuwa makubwa? Nikarudi tena hapo, mahojiano, mahojiano, mahojiano. Mwisho akaniambia enda ungoje nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha niseme haya kwa sababu hata kwa kanisa hili nilipokuwa ninasimama mpaka leo hawajui niko mahali gani. So nilikuwa ninasema tu ninashukuru Mungu, ninashukuru Mungu. Kile ambacho Mungu aliniambia fanya nilifanya, na nikasema ninashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ninawaambia Mungu hajanipa nafasi ya kuzungumza. Siku Mungu atanipa nafasi nitazungumza. Na leo ndio nimepewa nafasi na Mungu. Lazima nipatie Mungu utukufu kwa yale ambayo amefanya juu ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza hizo hatua zingine, nikikaa tu kimya, nikingoja barua, Mungu alikuja akaniambia, Haruni, kazi yako imeisha. Ndivyo nilivyoambiwa na Mungu, Haruni, kazi yako imefanya nini? Imeisha. Na yale ambayo nilikwambia unifanyie, umefanya, umemaliza. Sasa mimi Mungu nimebaki na deni yako ya kutimiza nilichokuambia, utakapomaliza kazi yangu nitakutoa hapa. Nikakaa kwa mangojeo ya Bwana. Katika mangojeo ya kwanza nikaambiwa fanya kifungo na familia yako mwezi mzima. Tukafanya mwezi mzima pamoja na watoto, kila siku mwezi mzima tunatimiza ya Mungu. Baadaye fanyeni mfungo wa siku 14, fanyeni mfungo wa siku 7. Tukaendelea tu hivyo, na tulipoendelea katika hatua hiyo, ili kungoja muda wa Bwana, ili kungoja muda wa Bwana, ilipofika sasa tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2022, Mungu sasa akaja. Mungu akaja akasema, ni mara nyingi ulikuwa ukilia nchi na nilikuwa sijakwambia nchi, lakini sasa nimekuja kukuhakikishia. Alitutumia mtu wa UNHCR na ndiye alikuja hapa kwa kanisa letu, na tukiwa kwa kanisa na yule mtu wa UNHCR akatangaza, kuanzia leo tunatangaza huyu mtumishi anaenda Germany.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kututangazia mwetu, lakini tulikuwa kwa sherehe kama hii. Aseme kwa muda mwingi munalia sana, niwaambie kwenye mutaenda, niwaambie kwenye mutaenda. Sasa nimewatumia mtu wa UN akuje ahakikishe. Na huyo mtu wa UN alikuwa hapa kwa hii madhabahu, akasema ninakuja kuagana na huyu mtumishi kuanzia leo anaenda wapi? Germany. Yule mtu wa UN hayuko hapa, lakini kila alichokiongea ndicho hichi tunakizungumzia hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na aliposema hivyo alisema safari ni surprise, ina maana ni ya haraka. Alisema mambo matatu. Jambo la tatu akasema mutaenda watu 10, na tulikuwa 9. Lakini usemi wake alisema munaenda Germany, mutaenda watu 10 na ni surprise. Mambo mangapi? Matatu. Sasa tukaanza kujiangalia watu 10. Yes, mke wangu alikuwa mimba. Tukasema Mungu ameanza kuhesabu na mtoto mwenye iko tumboni. Acha niwaambie ndugu zangu, ilipita siku tano, siku tano, Jumapili kama ya leo, ninaenda kulala tu, nikapigiwa simu, mtoto akaniletea simu, papa, simu inaita. Kupokea simu, nasikia mtu ananiuliza, wewe unaitwa nani? Ninamwambia mimi naitwa Haruni. Unaishi wapi? Naishi Kakuma tu. Una watu wangapi? Nina watu 9. Oh, unapigiwa simu na IOM. Kwa hiyo kesho saa 12:30 ripoti IOM. Ukikuja na saa 1 utakuta tumeenda. Wow. Kasema ni ndoto ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni historia ambayo hata mimi nimerekodi mara kwa mara, hata watoto wangu wataijua tu. Amen. Niliambia mke wangu hawa ni wale wakora ama ni wanani? Lakini akaniambia leta manifest, ukuje na manifest. Niliamka saa 11. Unajua tunaambiwa, tukiambiwa twende kwa Yesu tuna masababu na masaa. Lakini kwenda hiyo saa 11 nilikuwa macho, hakuna masababu eh? Hakuna kujitetea siku hiyo. Nikaenda kufika pale ile saa 12:30 gari ikatua. Nikafikiri ni mchezo. Kidogo yule madam akasema wale watu nilipigia simu wakuje hapa. Tukaingia ndani. Yule madam akaanza maneno mengi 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 mengi, mwisho akatupatia appointment. Mimi naangalia appointment yangu hivi, wanaandika utafanya interview kwa German tarehe 24 ya mwezi wa 6. Baada ya kupata hiyo appointment, ilikuwa tarehe mara moja ya kuonana na embassy. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa sana. Nilipofika nyumbani nikaambia mke wangu, ule Mjamani ndo huyu, hatumkwepi yule Mjamani ameingia na tumeshapewa nini? Appointment. Bwana Yesu asifiwe.